Walioko mbele yenu ni shule ya The Voice iliyoko Usa River katika mtaa wa Bethel. Hii shule inamilikiwa na waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato, Mzee Mpanduzi pamoja na mkewe. Hawa wanaiendesha hii shule kwa falsafa ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Shule hii imekuwa ni mbaraka mkubwa sana katika kuwalea watoto wetu na kuwaelimisha katika elimu ya hapa duniani, waweze kuishi maisha ambayo yatakuwa mbaraka katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na pia nje ya nchi ya Tanzania. Watoto wapate taaluma mbalimbali, waweze kutumikia taifa letu na waweze kusaidia katika maendeleo ya kuweza kujenga nchi yetu na kujenga pia nchi zingine mahali popote watakapopata fursa. Lakini zaidi ya hapo, watoto hawa wawe mbaraka katika kumtumikia Mungu. Katika shule hiyo wanafundishwa namna gani ya kutambua vipawa vyao na vipawa vyao kuweza kuvitumia kwa ajili ya kazi ya Bwana. Ni katika kikosi hiki tunakuta kuna waimbaji wazuri, tunakuta kuna wahubiri wazuri na watafsiri wazuri. Humu ndani tunapata mashemasi, tunapata wazee wa makanisa, lakini tuna wengi kupitia hapa tutapata pia wachungaji ambao watashiriki katika kujenga kanisa la Bwana ili liweze kukua na kuandaa watu kumlaki Kristo ajapo mara ya pili. Na ni ombi letu ya kwamba waumini wetu wanaoanzisha taasisi za elimu, ni ombi langu ya kwamba zijikite katika kufundisha wanafunzi waweze kumjua Mungu wa mbinguni, lakini vile vile pate elimu ya mambo ya hapa duniani ambayo yanapelekana na mapenzi ya Bwana. Shule zetu aidha za kanisa zinazomilikiwa au zinamilikiwa na watu binafsi, lakini zikiwa na falsafa ya elimu ya Kiadventista wa Sabato, zitakuwa mbaraka kujenga ufalme wa Bwana. Watu wataishi wakiwa na matumaini, sio kuishi tu na kufanikiwa mambo ya duniani. Wataishi na kufanikiwa mambo ya duniani, lakini pia kupata uzima milele. Ni ombi langu, Bwana abariki The Voice, Bwana abariki Blue Sky, Bwana abariki shule zingine zinazozunguka ikiwepo vile shule ya Kidoma. Bwana apate kubariki sana na shule zingine ambazo ziko katika jimbo la kaskazini mwa Tanzania. Asanteni sana. The Voice.